Hello, habari. Kwa majina naitwa Athumani Nasoro, ni mpima ardhi, pia ni mtaalamu wa masuala ya ardhi na ni mshauri pia wa masuala ya ardhi kutoka ARDHI_MTAJI Investment Limited inayopatikana Nyasaka Center, Mwanza. Bila kusahau mimi ni mkurugenzi wa ARDHI_MTAJI. Leo ningependa kuelezea kauli yetu kuhusiana na hati miliki bure. Tunaposema hati miliki bure, tunamaanisha kwamba gharama zote zile za kiserikali za hati miliki, ukinunua kiwanja kwenye msimu huu wa 8/8 tena kwa keshi, gharama hizo zitabebwa na kampuni ya ARDHI_MTAJI. Mfano, kiwanja kinauzwa milioni 2, gharama ya hati miliki 300,000. Ile 300,000 hautoitoa wewe, hiyo 300,000 itatolewa na kampuni. Na hii ndiyo kauli inayomaanisha kwamba hatimiliki bure. Na pia nikitaka kuelezea zaidi kwenye makampuni ambayo ya kiprofessional yanahusika moja kwa moja na Wizara ya Ardhi. Hapa kuna makampuni kama matatu, na haya makampuni matatu yote hayahusiki kwenye kutoa hatimiliki. Anayehusika kutoa hatimiliki ni serikali moja kwa moja. Kwa hiyo ukisikia kampuni nasema tunakusaidia kupata hatimiliki, haimaanishi wao ndio wanaandaa hizo hatimiliki, bali zile gharama za hatimiliki yawezekana wanazitoa wao na wao kufuatilia huko serikalini. Maana kuna watu wengine wanakuta wako bize, hawana muda wa kufuatilia hatimiliki serikalini. Na hii ipo kisheria kabisa. Kwa ambao mnajua sheria, kuna fomu, yani kuna fomu ya kujaza ili mtu akufuatilie hatimiliki. Kwa haya mambo yapo kisheria na yapo kiholela holela. Kwa hiyo sisi kama ARDHI_MTAJI tunakukaribisha sana katika kampuni yetu. Yes, hatimiliki ni bure, tukimaanisha kwamba gharama za hatimiliki zinakuwa juu yetu sisi ambazo serikalini. Ukija katika yale makampuni ya kiprofessional yale matatu, haya makampuni yanafanya kazi direct chini ya Wizara ya Ardhi. Makampuni hayo kuna kampuni la mipango miji ambayo ni TP Company, yes. Yani Town Planning Company. Kuna makampuni ya mipango miji, haya yanahusika katika upangaji wa mji, na unakuta kampuni limesajiliwa kabisa na serikali inaitambua, ni kampuni la kiprofessional. Kampuni lingine ni kampuni la survey, makampuni ya survey ya upimaji. Pia haya makampuni nayo ni ya kiprofessional ambayo unakuta yamesajiliwa kabisa na wizara kwa ajili ya kufanya kazi, na endapo yakikosea kuna sheria za kuyatreat. Kwa hiyo kampuni la survey lenyewe linahusika katika kupima. Yes. Kampuni lingine ni kampuni la uthamini, masuala ya valuations. Haya makampuni ya valuation na yenyewe yamesajiliwa kwa ajili ya kufanya uthamini. Kwa hiyo hizi ni kampuni kuu tatu za kiprofessional ambazo zinafanya kazi chini ya Wizara ya Ardhi kwa kufata sheria na yamesajiliwa. Kwa hiyo kwa maneno haya hakuna kampuni ambayo linatoa hati. Yaani ukipekenyua Tanzania hapa hauwezi kupata kampuni hata moja ambayo linatoa hati miliki. Hati miliki zinatoka moja kwa moja wizarani, ambapo unafika halmashauri husika, utapewa invoice, wataalamu watakuja kukagua site. Hati ni kitu nyeti sana, hakiwezi kutoka ovyo ovyo. Kwa hiyo nimechukua huu muda leo kuwafafanulia ili muweze kutambua, msije mkaingia mkenge huko mtaani mkijua kuna kampuni au mtu au nani anatoa hati miliki. Hati miliki inatolewa na serikali pekee. Msimu huu wa 8/8 ukinunua kiwanja kwetu sisi, gharama za hati miliki zinakuwa juu yetu sisi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 katika viwanja vya Nyamhongolo Mwanza, ndio viwanja vya 8/8 hivyo. Bila kusahau siku ya mwisho tarehe 8 tutakata keki, na hii keki itakuwa kwa wadau wote.
Aidha uwe mdau wa Ardhi Mtaji, uwe mdau wa ardhi, usiwe mdau wa ardhi, tutakata keki pale na tutapeana elimu za hapa na pale. Bila kusahau Athmani Nasoro, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja kutoka Ardhi Mtaji Investment. Asante sana.